Leo tumekutana hapa Arusha kwa ajili ya kamati ya kitaifa ya uratibu wa mpango jumuishi wa wahudumu wa ngazi ya jamii, wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na kubwa sana na leo tumekuja kukutana na kuangalia tumefika wapi katika huu mpango wetu na tunaenda wapi. Na leo tumepata taarifa kutoka kwenye kamati ndogo za hii kamati ya kitaifa ili kutupa mrejesho wa nini ambacho kimefanyika mpaka sasa. Na utakumbuka kwamba mpango huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango mwezi uliopita. Mheshimiwa Jenista Mhagama pia alitangaza kuanza kwa mafunzo ya watoa huduma wa ngazi ya jamii. Na katika mpango huu tunatarajia ndani ya miaka 5 kuja na watumishi wa afya zaidi ya 150,000 wa ngazi ya jamii. Na sasa tunawataka kwa ajili gani hawa watumishi wa afya ngazi ya jamii? Tunawataka kwa malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni afya, la pili ni lishe na la tatu ni ustawi wa jamii. Na haya yamegawanyika sasa kwenye sehemu ndogo ndogo, kwa maana ya mama na mtoto, kwa maana ya chanjo, kwa maana ya lishe yenyewe, kwa maana ya magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, na pamoja na haya magonjwa ya milipuko. Kwa nini hawa wahudumu ni muhimu? Wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii ni muhimu sana kwa sababu magonjwa yanaanzia ndani ya jamii na yanaishia ndani ya jamii. Kwa hiyo hawa wahudumu wa ngazi ya jamii tunategemea watatusaidia sana ili kufikia afya kwa wote. Na sisi tunapa mafunzo ili kuwaweza kuwaimarisha waweze kushirikiana na vituo vya afya, lakini pia na kushirikiana na kamati za uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya halmashauri na ngazi ya mikoa. Sasa limejitokeza jambo hapa, hawa watatumika kwenye afya peke yake? Sasa afya ni jambo la mtambuka. Je, afya inategemea mambo mengi sana. Afya inategemea umekula vizuri, afya inategemea mazingira yako yako safi na salama, na afya pia inategemea pia hali ya hewa ikoje. Sasa tumejadiliana kwamba hawa watahudumu katika maeneo haya makuu, lakini pia wanaweza wakatumika kwenye ngazi ya halmashauri au ya vijiji na kata kwenye masuala mtambuka ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakaathiri afya. Kwa mfano, masuala kuelimisha watu kuhusu masuala ya kutunza mazingira yao, na hilo ni jambo lipo kwenye kazi zao, lakini mazingira pia kuwasaidia kuelimisha ili jamii ijue kutumia vizuri viuatilifu kwa mfano kwenye kilimo na kwenye mifugo, ili yasije kuwa sasa hivi vina athari kwa watumiaji baadaye. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yamejitokeza katika mkutano huu, jinsi gani tunaweza tukawatumia hawa wahudumu wa afya katika kulinda afya za Watanzania, kuwakinga na magonjwa, na hapa tunaongelea kuwakinga na magonjwa ya kuambukiza, lakini kuwakinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tukijua kwamba mtu akinywa dawa visivyostahili, mtu akila viuatilifu kwenye chakula anaweza kupata madhara mengi mengi, ikiwemo na kansa, ikiwemo na magonjwa kwa mfano ya figo na maini. Kwa hiyo hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii watakuwa kwa kweli ni mhimili mkubwa wa sekta ya afya katika kupunguza au kuprevent magonjwa, kukinga na magonjwa, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanapata mwamko wa kuishi maisha health promotion, kuishi maisha ambayo yanazingatia kanuni za afya, kufanya mazoezi, kula chakula bora na kuzingatia kanuni za afya kwa maana ya usafi wa mtu binafsi mmoja mmoja, lakini na usafi wa mazingira.